Waziri wa lugha ya ishara ni Sami Okelo. Jina langu ni Salma Swaleh. Karibu tukujuze yale tuliyokuandalia. Na mamlaka ya mawasiliano nchini CA inaapa kuchukua hatua kali dhidi ya vyombo vya habari ambavyo havizingatii kanuni za maadili wakati vikiripoti maandamano dhidi ya serikali. Aidha, vyama vya wanahabari nchini wamesema taarifa ya mamlaka hiyo ni hatua ya kukandamiza vyombo vya habari na majukumu yao ya kuchapisha, kupeperusha na kusambaza mitandaoni taarifa zinazofungamana na maandamano ya kushinikiza serikali. Ivy Macharia ana maelezo zaidi.
Mkurugenzi wa mamlaka ya mawasiliano nchini David Mugonyi, katika barua iliyosambazwa katika vyombo vya habari, ilitoa onyo kuhusu kanuni zinazofaa kuzingatiwa wakati wa utangazaji wa masuala ya maandamano ya kushinikiza serikali. Vipengele vya 33 na 34 vya katiba ya mwaka wa 2010 ambayo inasimamia uhuru wa vyombo vya habari nchini kuangazia majukumu ya wanahabari kutoa taarifa kwa usawa na zenye kuaminika bila vikwazo vyovyote. Hii inakuja baada ya wanahabari wa shirika la Media Max Catherine Wanjeri kupigwa risasi pamoja na wanahabari wengine waliokuwa wanaripoti kuhusu maandamano ya Gen Z kupinga serikali Jumanne wiki hii. Tendo lililokashifiwa vikali na mkurugenzi wa baraza la vyombo vya habari Kenya David Omwoyo, akihimiza taasisi husika za uchunguzi dhidi ya ukatili wa polisi kufichuliwa na kuchukuliwa hatua. Mazungumzo ya mikakati ya kutetea uhuru wa vyombo vya habari yalifanyika hii leo yakiongozwa na rais wa baraza la wahariri nchini Zubeida Kananu pamoja na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula. Baraza hilo lilihimiza bunge la kitaifa kukagua sheria mwafaka zinazofaa kulinda vyombo vya habari na wanahabari. Ivy Macharia, Runinga ya KU.